Diweya, diweya. Wacha sasa nioshe hizi vyombo zangu. Jamjengo akirudi apate tu vyombo ni chafu. Leo kwa hii nyumba sitalala.
Odi.
Tani, karibu, ni nani huyo? Ah, mambo.
Ah, poa sana.
Karibu, karibu, karibu. Hapa sit.
Eh, Nyasuba.
Hapa sit. Mm?
Habari yako?
Mzuri, mi nataka tu nioshe hizi vyombo zangu. Najua Jamjengo arudi hapa apate vyombo ni chafu.
Hmm?
Nduru yenye nitapigiwa kwa hii nyumba.
Eh.
Hata sitapumua.
Eh, leo kwako kumenyamaza. Huyu jamjengo anapiganga kelele. Eh.
Mimi nimezoea kelele ya Jamjengo wada.
Eh, unaendeleaje?
Ami naendelea vizuri.
Hmm.
Sijaona kitu mbaya wada, niambia.
Mimi sina kitu ya kusema. Nilikuwa nimekuja tu hapa kukutembelea.
Mm.
Si unajua tu zile tu.
Oh, umekuja tu kunitembelea.
Eh, nimekuja tu kukutembelea.
Yawa.
Hmm.
Sasa umenipata kama nataka kuosha vyombo.
Ah, unaweza endelea tu kuosha vyombo nikikukalisha tu hapa.
Oh, wacha nioshe oshe.
Mm.
Ndo unajua Jamjengo afike tu hapa, hata wewe atakufukuza tu kwa nyumba.
Najua tu atanifukuza kwa nyumba. Lakini
Niambie sasa unaendelea aje? Unajua wewe ni mgeni wetu hapa.
naendelea vizuri, lakini hata kama mimi ni mgeni lakini si sana.
Hujakaa kaa sana. Mm. Mm. Eh, asisa.
Nimetoka huko kwa Mama Jeni.
Eh, kwa mama Jeni.
Mm.
Anafanya ule mwenye ako na mimba.
Eh, huyo.
Ameoza? Amezaa?
Wapi hajazaa bado.
Oh.
Eh,
So umetoka huko?
nimetoka tu huko, nimekuja tu nilikuwa nataka kukuambia tu kitu imefanyika huko.
Oh.
Mm.
Umeleta nini inaitwa moshene.
Si moshene lakini ni story tu. Ni story tu.
Mimi unajua basi mimi kwa nyumba yangu sipendangi moshene za watu. Mimi kwa hii ploti sipendi wenye wanabebanana wanano wanaleta sijui.
Mm.
Sasa anaitwa amefanya nini huko?
Mama Jeni.
Mm.
Eh. Mama Jeni walikuwa na vita na bwanake. Si amepigwa macho zimefura na vile ako na mimba. Eh. Nakwambia na vile alikuwa anasema anapendwa. Hmm. Mapenzi ni kama imebadilika.
Sasa hiyo ndo story umekuja kuniambia madam. Hiyo ndo story nakutoa kwako unakuja kuniambia.
Kwani wewe
Mimi nilikutuma uende uniletee hizo moshene ulete hapa. Unajua we msichana uko na kiereere sana.
nimesikia ati mama
Uko na kiereere sana. Naona juzi ulienda ukatengenezewa nywele ukabadilisha dress. Hizo moshene zako peleka uambie bwana yako. Nilikwambia uende uniletee moshene mimi hapa. Ukiniangalia hivi kutoka juu mpaka chini na kama mtu wa moshene.
hata haikuwa na moshene jamani.
Kierere yako sitaki madam. Nimesikia mjina yako kwa hii ploti na nimenyamaza tu, kumbe ni ukweli. Yaani unaenda kwa nyumba ya mtu unaniletea video ati mimi unadhani mimi sijamuona?
Hiyo si moshene, hiyo ni kitu tu nakuja kukuambia.
Unadhani sijamuona? Moshene ni gani sasa?
Moshene ni kitu ingine different. Hii ni story tu nakuambia. Nakuambia tu story.
Ukikuja hapa kuniambia story, niambia story ya maendeleo.
Nakuja kukupatia information. Nakupatia information.
Ukisikia mtu anatafuta mama ya kufua, kuja uniambie. Si eti unaniambia maneno ya watu. Information kitu gani? Nilikutuma uniletee information.
Si unakuwa backward wewe.
Mi wewe ni informationology kwa hii plot.
Eh, si nilikuja hapa kukusaidia tu.
Kama hiyo ndo kitu imekuleta kwa nyumba yako yangu, amka utoke. Mimi sitaki kelele na Jamjengo akifika hapa. Amka urudi kwako madam.
Wacha nitoke. Najua tu hiyo story ulikuwa unataka kusikia.
Yaani hiyo ndo kitu inakutoa kwako, inakuwasha.
Ulikuwa unataka tu kusikia tu. Hmm?
Inakuwasha unatoka lakini wamama wa ploti wako na ujinga. Inakuwasha hadi uvae nguo ingine. Nilikuona na kitenge. Umeenda ukabadilisha ingine ukuje uniambie moshene ya mama amepigwa. Hey, ka.
Nimesikia msikilizaji kwa maana nimekuleta, nilikuwa nafikiria utafurahi.
Mimi sitaki kujua hata kama situsikilizani. Unajua ukipatana na mtu akili ndogo, yeah. Ukiniangalia juu kutoka juu mpaka chini na kama mtu wa moshene. Nonsense. Usiniletee ujinga wewe. Mimi niko na vitu zangu nduru. Ikifika jioni bwanangu akitoka kazi zimenichosha kwa hii nyumba. Manduru za ploti sitaki kujua. Madam.
Okay.